وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. Tukiwa bado tuko katika aya ya 6 ndani ya sura hii tukufu, Suratul Mumtahina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani akitueleza aya hii, hakika nyinyi mumekuwa kutoka kwao wao kupata kielelezo chema. Liman kana, kwa yule ambaye yarju Allah, anamtarajia Mwenyezi Mungu, wal yawmal akhir, na kuitarajia siku ya mwisho. Waman yatawalla, na yoyote ambaye atatoa mgongo ende kinyume na haya au ayaache haya ya kuchukua kielelezo chema, fa inna Allaha, basi ajue ya kwamba hakika Mwenyezi Mungu ghani, huwal ghaniyu, yeye ni mwenye kujitosha, alhamid, mwenye kusifika kwa sifa zote njema. Bila shaka tunaona kuifunga aya hii na kuimalizia aya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameimalizia aya hii akiwa ameonyesha sifa zake tukufu. Miongoni mwa sifa zake akasema kuwa fa inna Allaha huwal ghaniyu, hakika Mwenyezi Mungu yeye ni tajiri mwenye kujitosha na waja wake, alhamid, mwenye kusifika kwa sifa zote njema. Kwa hivyo leo tunapata mada kwa vifungu hivi viwili vya mwisho au sifa hizi mbili za mwisho, tunapata mada ya kuiita sifa ya Mola Al-Ghani. Sifa ya Mola Al-Ghani, sifa ya Mwenyezi Mungu ambaye mwenyewe ni tajiri. Na hii ndiyo ambayo tutaizungumzia leo. Neno hili ambalo Mwenyezi Mungu kajisifu nalo Al-Ghani, tajiri, mwenye kujitosha, katika kitabu kinachojulikana kwa jina Walillahi al-Asmaul Husna, na anayo Mwenyezi Mungu majina mazuri, fad'uhu biha, muombeni kwa majina hayo.
Ndani ya ukurasa wa 672 amelileta jina hili au ameileta sifa hii Al-Ghani katika Asmaullah al-Husna wa sifatihi al-ula, ameileta sifa hii Al-Ghani. Wanasema wanavyoni, Al-Ghani, sifa hii ya Al-Ghani, warada, limekuja jina hili, ismuhu, jina lake Mwenyezi Mungu hili, subhanahu, aliyetakasika, Al-Ghani, 18 marra fil Qur'anil Karim, limekuja mara 18 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijisifu na kujiita kwa jina hili Al-Ghani. Taratan mufrada, mara nyingine amelileta neno hili na sifa hii akilileta peke yake bila ya kushikanisha na sifa nyingine wala kushikanisha na jina jingine. Mfano alivyoleta kulileta peke yake ni kama alivyosema ndani ya Qur'ani takatifu, waqalu ittakhadha Allahu walada subhanahu huwa al-ghani. Angalia, Mwenyezi Mungu amejisifu akasema ametakasika, yeye Mwenyezi Mungu ni tajiri, yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosha. Kwa hivyo imekuja sifa hii bila ya kushikanishwa na sifa nyingine wala kushikanishwa na jina jingine. Wataratan, na mara nyingine neno hili Al-Ghani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelileta akishikanisha na sifa nyingine kama alivyoshikanisha Subhanahu aliyetakasika akilishikanisha na Al-Hamid. Wa huwa al-akthar, na hiyo ndiyo iliyokuja kwa wingi zaidi, kushikanishwa na sifa ya Al-Hamid, mwenye kusifika, imekuja kwa wingi zaidi ndani ya Qur'an. Moja kati ambazo ametuonyesha Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, ya ayuhan nas, azungumza na waja wake akiwaambia, enyi watu, antumul fuqara'u ila Allah, nyinyi nyote ni mafukara, ni wahitaji kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu huwal ghaniyul hamid, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye tajiri mwenye kujitosha, alhamidi, mwenye kusifika kwa sifa zote njema. Wataratan, na mara nyingine limekuja neno hili la ghani likishikanishwa na neno au sifa alkarim. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani takatifu, waman kafara fa inna rabbi ghaniyun karim, na yoyote atakayekufuru basi ajue hakika kuwa Bwana wangu ni tajiri mwenye kujitosha tena mkarimu. Na mara nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta makrunan biismihi alhalim, likiwa limeshikanishwa na jina lake Mwenyezi Mungu Alhalim, kama fi qawlihi, kama ilivyokuja katika neno lake, qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha wallahu ghaniyyun halim. Mwenyezi Mungu asema kauli njema, wa maghfiratun, na msamaha, khairun min sadaqatin, ni bora kuliko sadaka, yatba'uha adha, inaofuatia udhia. Kumwambia mtu maneno mazuri pamoja na kusamehe ni bora kuliko mtu ambaye atoa sadaka Sadaka ile ikawa inafuatia udhia, yani unampa mtu sadaka na huku unampa maudhi, ima kumsimulia, ima kumsema, ima kumtangaza, au ima kumuudhi katika ile sadaka. Basi sadaka hiyo hushindwa kuliko mtu kusema maneno mazuri. Wewe kusema maneno yako mazuri kutashinda mtu aliyetoa magunia ya sadaka kisha akawa anafuatisha udhia na usimulizi katika hali ile. Sasa Mwenyezi Mungu asema wallahu ghaniyun halim, Mwenyezi Mungu ni tajiri tena aliye mpole. Kwa hivyo pia neno ghani limeshikanishwa na halim. Maana ya neno hili al-ghani imekuja katika lisanul Arab wakisema min asma'illah al-ghani, ni katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu Azza wa Jalla aliyeshinda na kutukuka, al-ghani, yeye ni tajiri. Qala Ibn al-Athir, huwa alladhi, Mwenyezi Mungu alipojiita al-Ghani anamaanisha kuwa yeye Mungu huwa alladhi, yeye ndiye ambaye la yahtaju ila ahadin, hahitaji kwa yoyote. Hakuna mahali Mungu anatuhitaji sisi, imma tumsaidie kumpa nguvu au kumpa ulinzi au pengine kumfanyia lolote. Hakuna kitu kama hiko kutoka kwetu sisi kumpa Mwenyezi Mungu. Al-Ghani, yeye ni tajiri mwenye kujitosha, la yahtaju ila ahadin, hamuhitaji yoyote, fi shay'in, katika jambo. Wa kullu ahadin muhtajun ilayhi, kila mmoja kati yetu tuliopo ulimwenguni, aliyekuwa tajiri, aliyekuwa maskini, aliyekuwa na nguvu, aliyekuwa dhaifu, aliye mjanja na aliyezuzu, wote wanamuhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mungu kwa hawa wote hahitaji chochote. Hahitaji kwa tajiri, hahitaji kwa mwenye nguvu, hahitaji kwa dhaifu, hahitaji kwa fukara, hahitaji kwa mjanja, hahitaji kwa mjinga. Mwenyezi Mungu hana haja ya chochote kwetu sisi. Ndiyo maana ya neno antumul fuqara, nyinyi ni mafakiri, nyinyi ni wahitaji, munamuhitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tahtajuna min Allahi binafasikum, munahitajia kwa Mwenyezi Mungu kwa pumzi zenu, munahitajia kwa Mwenyezi Mungu kwa matumbo yenu, munahitajia kwa Mwenyezi Mungu kwa afya zenu, munahitajia kwa Mwenyezi Mungu kwa ujanja wenu na kila lolote ambalo ni katika mambo ya kuamiliana na mahitaji katika dunia, munamuhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahadha maana qawlihi antumul fuqara ila Allah, nyinyi ni wahitaji, nyinyi ni mafakiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema yeye hahitaji kwa yoyote. Wa hadha, na hii huwa, hii sifa inaonyesha kuwa huwa al-ghaniyu au al-ghina al-mutlaq, na huu ndio utajiri wa itlaqi kwa Mwenyezi Mungu ulioachiliwa moja kwa moja. Hakuna kwamba ni tajiri ahitaji aweke askari wa kumlinda awalipe, la, Mwenyezi Mungu si hivyo. Au ni tajiri awapa watu ahitaji baadaye kwa kile anachowapa abarikiwe, la, Mwenyezi Mungu hayuko hivyo kama tulivyo sisi wanadamu. Wal maana, na maana fi haqqi Allahi ta'ala, maana ya ghani katika haki ya Mwenyezi Mungu au kwa upande wa Mwenyezi Mungu tunaposema Allahu huwal ghani, Mwenyezi Mungu yeye ni tajiri.
Aeleza Al-Khattabi katika kitabu hiki hiki ambacho kina jina hili walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, katika ukurasa wa 673 asema qala Al-Khattabi, amesema Al-Khattabi rahimahullahu ta'ala, al-Ghaniyyu, Mwenyezi Mungu ambaye amejiita Al-Ghani, huwa alladhi istaghna 'anil khalq, ni yule ambaye Mungu ambaye amejitosha na waja wake, hana anachokihitajia. Wa an nusratihim, vile vile amejitosha, hana haja ya nusra kutoka kwa waja wake. Japokuwa twaisoma aya ya Mwenyezi Mungu, in tansurullah, tunaisoma hii aya in tansurullah, mukimnusuru Mwenyezi Mungu, usije ukafahamu kwamba ati tumeshika panga ama tumeshika bunduki ama tumeweka mabomu kuzuia huku twamlinda Mungu asije akavamiwa na maadui. Haina maana hiyo aya hii in tansurullaha, mkinusuru Mwenyezi Mungu. Bimaana ni kwamba in tansuru dinallah, mukinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, mukisimama nayo wima, yansurkum, Mwenyezi Mungu naye atawanusuru. In tansuru rasulallah, mukimnusuru mtume wa Mwenyezi Mungu aliyekuja kuifunza dini ya Mwenyezi Mungu, yansurkum, Mwenyezi Mungu atawanusuru. Ndiyo maana yake. Haina maana kwamba in tansurullah, kwamba sisi twaweza kusimama kumzuia adui asimfikie Mwenyezi Mungu. La, siyo maana ya aya. Kwa hivyo asema Al-Khattabi ya kuwa wa an nusratihim, Mwenyezi Mungu ajitosha na nusra yao, hataki nusra kwa mja, hataki kabisa. Sisi hatuwezi muokoa Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu amevamiwa na lipi ili sisi tusimame tumkinge? Ni lipi lenye kumshinda? Ni lipi lenye kumvamia mpaka ahisi kwamba yuko katika mavamizi Mwenyezi Mungu? Ni jambo ambalo halitopatikana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo aghaniyun an nusratihim, amejitosha na nusra yao. Wa ta'yidihim, na pengine wao kumtilia nguvu Mwenyezi Mungu. Atiliwaye nguvu ni yule ambaye ahitaji msaada. Allah hahitaji msaada kwa yoyote, hahitaji msaada. Anayehitaji msaada ni anayelemewa, anayehitaji msaada ni yule anayepungukiwa. Lakini Mwenyezi Mungu hapungukiwi, halemewi, hachoki, hashindwi. Vipi ahitaji msaada wetu? Hahitaji ta'yid fi mulkihi, kupewa nguvu katika utawala wake, katika ufalme wake. Mwanadamu huweka wanajeshi, pengine ikiwa ni mfalme akawa na jeshi, akiwa ni rais akawa na jeshi, akiwa pengine ni waziri mkuu akaweka jeshi, ta'yidan lahu wa nusratan lahu, ili wamtilie nguvu na wampe nusra. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji kutiliwa nguvu wala kupewa nusra. Falaysat bihi hajatun ilayhim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja kwao wao. Wahum, na hao waja, fuqaraun, ni mafukara, ni wahitaji, muhtajuna, wanahitaji kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama wasafa nafsah, kama alivyojisifu nafsi yake Mwenyezi Mungu Ta'ala aliyetukuka. Faqala azza min qail, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye ni mwenye kusema, wallahu alghaniyu wa antumul fuqara, Mwenyezi Mungu ni ghani, mwenye kujitosha, na nyinyi ni wafakiri wenye kumuhitajia yeye. Katika tafsiri wa Tabari asema Imamu Tabari katika juzuu ya 3 ukurasa wa 58, waqala Tabari, na akasema Tabari fi qawlihi ta'ala, wa'lamu, na mujue, anna Allaha huwa, ya kuwa Mwenyezi Mungu yeye Al-Ghani Hamid Al-Hamid, Mwenyezi Mungu ni tajiri aliyesifika kwa sifa kamilifu. Asema wa'lamu ayuhan nas, na mujue enyi watu, anna Allaha azza wa jalla, ya kuwa Mwenyezi Mungu aliyeshinda na kutukuka, ghaniyun, ni tajiri, an sadaqatikum, amejitosha na sadaka zenu. Tabari ametafsiri hivi akisema, na mujue enyi watu, anna Allaha, ya kuwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla aliyeshinda na kutukuka, aniyun an sadaqatikum, amejitosha na sadaka zenu, hataki chochote kutokana na sadaka zenu. Wa an ghairiha, na vinginevyo. Siku zote wewe unapotoa sadaka unahitaji baraka ya sadaka, unahitaji thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, unahitaji kumpa nguvu yule dhaifu. Kwa hivyo sadaka haya ndiyo manufaa yake. Unapotoa unangojea thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, unataka baraka kwa kile ulichokitoa, au unafanya ta'yid wa taqwiya li ahlika, kuwatilia nguvu na kuwapa nguvu watu wako ambao ni madhaifu. Kwa hivyo unapotoa sadaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji ati kwamba una udhaifu kwa sadaka yako apate nguvu katika ufalme wake. Wallahu huwa al-ghani, au Allahu al-ghani, Mwenyezi Mungu ni tajiri. Anasema innama amarakum biha, hakika si jengine Mwenyezi Mungu amewaamrisha nyinyi kutoa hizo sadaka, wa faradhaha, na akazifaradhia, fi amwalikum, katika mali zenu, rahmatan minhum, kwa rehma itokayo kwake. Alipowaambia mtoe sadaka na alipowafaradhia akawalazimisha mtoe zaka, hiyo ilikuwa ni rehma itokayo kwake kuwahurumia nyinyi. Amanake munapoitoa ile sadaka, rehma za Mwenyezi Mungu zinawafikia nyinyi wenye kutoa sadaka. Lakum, kwenu nyinyi, liyughniya biha, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hizo sadaka awatosheleze awailakum au ailakum, kutosheleza familia zenu. Wayuqawi, na ili atilie nguvu, biha dhaifakum, ampe nguvu dhaifu wenu. Kwa hivyo alipoamrisha, lengo lake Mungu hakutaka apate yeye fadhila, wala hakutaka yeye kuzidiwa, wala yeye kupata baraka, bali ni rahma kwenu nyinyi na kuwahurumia madhaifu wenu na kuwatosheleza watu wenu. Wayujzila lakum, na ili awalipe nyinyi kwa wingi, alaiha, kwa hizo sadaka zenu mtakazozitoa, fil akhira, kesho akhira, mathubatakum, thawabu zenu, la min hajati bihi minha ilaykum, sio kuwa Allah ana haja kwenu nyinyi na hiko mutakachokitoa. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim akasema fi nuniyatihi, Katika ukurasa wa 239 asema wa huwal ghaniyu, amsifu Mwenyezi Mungu katika sifa yake ya utajiri. Wa huwal ghaniyu, naye Mwenyezi Mungu ni ghaniyu, mwenye kujitosha. Bidhatihi faghinahu dhati, Mwenyezi Mungu ni ghaniyi, mwenye kujitosha kwa dhati yake, basi utajiri wake wa dhati. Lahu kaljudi wal ihsani, kama ambavyo kwake yeye ana hiyo sifa ya jud na ihsan. Mwenyezi Mungu yuwatoa kuonyesha namna alivyokuwa tajiri. Ametoa pumzi, kila mmoja avuta pumzi na kila mmoja apumua. Akaamua Mungu kwa utajiri wake akasema, leo siku ya Jumapili ikisha adhiniwa magharibi, nitafunga nafasi ya pumzi. Nani atakayeweza kuleta nafasi hiyo nyingine au kuilipiza? Hakuna. Ukitaka kwa mwanadamu kidogo tu itakuwa ni mambo ya nini? Oxygen na kulipa. Ni nani ambaye amelipa kwa Mwenyezi Mungu kwa pumzi anazovuta kutoka azaliwe? Hiko kimoja tu, kimoja tu ambacho kinaweza kuwashinda wanadamu wote katika ulimwengu. Angalia ghina Allah, kujitosha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha kuwa Allah ni ghani wa kisawasawa. Ndio akasema maneno haya Ibnul Qayyim, kaljudi wal ihsani, kama kutoa kwake Mwenyezi Mungu na ihsani. Mwenyezi Mungu awapa viumbe wote, muwaonao na msiowaona, muwajuao na msiowajua, wote wanapewa, vyote vinakula, vyote vinapata neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni tajiri, na kila kimoja akijua kinahitaji nini. Hiki chakula chake ni hiki, kwa hivyo ndiyo chukua chakula hiki. Hiki chakula chake ni hiki, huyu chakula chake ni hiki. Kila mmoja kawekewa chakula chake cha kumtosha katika ulimwengu. Japokuwa sisi huwa tukatangaza, oh, majanga ya njaa, chakula cha mwaka huu hakitoshi. Nani aliyekwambia kuna waja watakuwa hawana chakula cha kutosha kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Na tukiamini hivyo tunakufuru, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni ghani na amempa kila mmoja cha kumtosha. Sote tumepewa cha kututosha, hatuli kisichokuwa chetu, hatuli ambacho si riziki yetu. Mwenyezi Mungu ametoa kwa kutosha kwa kila mmoja, hilo ulijue. Na kiwa twahisi watu wafa njaa wa hivi wa hivi, basi tuangalieni ni yapi mengine yanayotusumbua na ni ipi sababu. Lakini hata kama mtu amekufa kwa njaa, kwa Mwenyezi Mungu hakukosa cha kumtosha. Henda ikawa kosa liko kwetu sisi, kwa sababu Mwenyezi Mungu alipojiita Al-Ghani ametoa kwa sawa sawa na kila mmoja apate thawabu kwa kutoa kwake. Akatukua fungu fulani akaja akaliweka kwa fulani, ili huyu fulani awaangalie kina fulani, ukafanya ubakhili. Sasa hapo unabeba mzigo wa madhambi. Na huyu aliyekufa kwa njaa Huenda akaondoka na mlima wa thawabu kwa kufa njaa kwake, au huenda akaondoka na mlima wa madhambi kwa kufa njaa kwake. Imma lam yattakhidh al-asbab, imma aweza kuwa hakuchukua sababu, wa imma ajaza, na huenda akawa ameshindwa, na kushinda kwake kisha akababaika akamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huenda mwingine akaondoka na thawabu chungu mzima kwa kufa njaa, bimaana annahu ittakhadha al-asbab wa lam yajid fasababuhu wujudu thawab. Kule kuchukua sababu na kwenda mbio mpaka akafa na hakupata kile chakula, ikawa ndiyo sababu yake ya kupata thawabu, si kupata chakula. Mwenyezi Mungu aliposema huwa al-ghani, lazima tuangalie kwa undani utajiri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya ni maneno ya Ibn al-Qayyim kumsifu Mwenyezi Mungu. Wa min kamali ghina, na katika ukamilifu wa utajiri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, annahu ya'muru ibadahu biduaihi. Mwenyezi Mungu kuonyesha ukamilifu wa utajiri wake ni kwamba yeye huwaamrisha watu wamuombe. Yeye huwaamrisha watu wamuombe. Hii ni dalili ya kuonyesha ukamilifu wa utajiri wa Mwenyezi Mungu. Ni tajiri gani katika matajiri walokomaa, pengine tuseme walokomaa kiubinadamu, kiutajiri, alosimama ulimwenguni akawaambia jamani, niombeni. Ulimwengu, hebu niombeni, niombeni. Hamna, kwa sababu ajua lao atatoa sauti hiyo, hatatoa, anajua mali yake ataishi. Wewe huambii watu wakuombe, hawaondoki milangoni kwako. Haje huambiapo niombeni, litakutoa jua ubakie na mali wewe? Huwezi. Sasa Mwenyezi Mungu kwa kuwa ukamilifu kwake wa utajiri upo, amewataka waja wamuombe na huudhika wakati waja hawamuombi. Wayaiduhum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na huwaahidi hao waja ambao amewataka wamuombe, bil ijabati, ya kuwa atawajibu. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Huwataka waja wamuombe na anawaahidi kuwapa na kuwaitikia maombi yao. Ndio hii aya inayotuambia, akasema Mola wenu niombeni na mimi nitawaitikia maombi yenu. Bil ijabati, kwa kuitikia, wadawatihim, na dua zao, wa isafihim, na kuwasaidia wao, bijamii muradatihim, kwa yote wanayoyataka. Wayutihim min fadlihi, Mwenyezi Mungu na huwapa wao kutokana na fadhila zake. Wayutihim min fadlihi ma saaluhu, kile ambacho wamekiomba, wa ma lam yasaluhu, na ambacho hawakumuomba. Ndipo akasema yarzuquhu min haythu la yahtasib. Waweza ukaomba mali Mungu akakupa mtoto. Wewe omba nini? Mali, huku Mungu akupa mtoto. Kwa hivyo Mungu hukupa unachomuomba na ambacho hukumuomba hukupa. Waomba afya akakupa ulinzi, namna hiyo, au akakupa zote kwa pamoja. Hashindwi, hasemi umekitaka hiki nakupa hiki peke yake. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Ghani, jamani, ni tajiri. Si kama sisi tukiomba, mtu umemwomba shilingi 100, akiangalia alionao 200 kimomo, afikiria akikupa wewe utaambia basi niatie hizi zote mbili, Na untakamia bwana, niletee chenji yangu. Mungu si hivyo. Mungu si hivyo kabisa. Waweza muomba hiki akakuongezea. Akafanyaje? Akakuongezea. Na yamethubutu mengi. Kumbukeni tulipozungumza kisa cha yule sahaba aliyekwenda kwa Mtume yuasikitika. Mtume akamuuliza unani? Akamwambia kitu cha kwanza ni ufukara, kitu cha pili mwanangu kashikwa mateka katika vita. Mtume amwambia basi kithirisha la haula wala quwwata illa billah. Tulikizungumza hiki kisa katika khutba. Akakithirisha na akakaa akaleta la haula wala quwwata illa billah. Mwenyezi Mungu akamletea yote mawili pamoja. Kijana yule aliyeshikwa mateka akaweza kuponyoka kule alipokuwa amefungwa, na alipoponyoka akifuata njia akapita katika zizi la wale mabwana walokuwa ndio walomshika mateka, na mbuzi 4000 wote akawachukua usiku. Yeye ameshtakia ufukara na mwana wake. Ikawa hali kama ile, akaondoka usiku huo, akatembea kijana huyo mpaka afika nyumbani na mzazi wake huko, akariri la haula wala quwwata illa billah. Akigota mlango, baba akaruka asema nasikia sauti ya mwanangu. Akifungua, mwanawe amsimamia mlangoni na mbuzi. Akamwambia umewezaje kutoka? Akamwambia Mwenyezi Mungu amejalia nati zilizokuwa zimefungiwa yale magogo niliyokuwa mmefungwa mimi au silsila zile zilifanya kulegea, ndio nikaweza kutoa mikono yangu na nikatoka. Kisha mzazi amuuliza, haya umekimbia wewe, ukawezaje tena ukapata mbuzi 4000 wewe? Sema nilipokuwa natoka mmefuata njia, mmepita katika zizi lao, nikawapona hawa mbuzi, nikawatoa wote, nikawachukua, nikaja nao. Mwanangu uliwezaje? Angalia la tatu sasa. La tatu, uliwezaje kuvuka salama mwanangu? Masafa ni ya mbali sana, hawa mabwana wasiweze kukupata. Amwambia, ya abati, ewe babangu, raaitu kaanni ala ajnihati almalaika, niliona kana kwamba mimi niko juu ya mabawa ya malaika wananipeleka haraka haraka, na ndio nimefika salama hapa. Wallahu huwa alghani, Mwenyezi Mungu ni tajiri. Baba amwambia mtoto, ngoja asubuhi tukamueleze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilipofika asubuhi, baba akafika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia ya Rasulullah, uliniambia nikariri la haula wala quwwata illa billah, nikaikariri, mwanangu amekuja salama. Baada ya kuja salama, amekuja na mbuzi 4000, na mbuzi hawa ni wa hawa wale maadui waliokuwa wamemshika mwanangu. Sasa wasemaje ya Rasulullah, hawa mbuzi? Mtume amwambia, chukueni, Mwenyezi Mungu amewaletea ili kuwatosheleza na kuwatajirisha. Ghanimatan lakum, ni ghanima kwenu nyinyi. Wallahu huwal ghani, Mwenyezi Mungu ni tajiri, lazima tumuelewe, tajiri wa kujitosha, na ukitaka utajiri utake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumesema huku ni kuonyesha ukamilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kuwa yeye huambia waja niombeni, na anawaahidi kuwapa zile ambazo wao wanamuomba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Katika ukamilifu wake vile vile ya kuwa yeye ni tajiri, annahum lam yattakhidh sahibatan wala walada, hakujiwekea ati awe na mke wala mtoto. Mwenyezi Mungu hana mke, hana mtoto, na ametuambia ndani ya Qur'an lam yattakhidh sahibatan wala waladan, au akasema mahala pengine mattakhadha Allahu min walad, Mwenyezi Mungu hajajiwekea mtoto, hajajiwekea mtoto. We mara nyingi kupata mtoto huwa baadaye kwa yule mtoto una matumaini, una matumaini kwa mtoto vile alivyokuwa mtoto kwanza una matumaini. Mmoja wa matumaini istinas, kuliwazika. Japokuwa kuna wengine hawataki watoto, lakini neema kubwa ni istinas. Sasa Mwenyezi Mungu hataki istinas ya mtoto. Al-Ghani, wewe wasikia kinyezi mara nyingine, wajisikia mnyonge ukiwa peke yako. Mwenyezi Mungu hajisikii unyonge kwa kuwa yeye ni peke yake. Kul huwa Allahu, Allahu samad, inna ilahakum la wahid. Hana haja ya ushirika. Wewe ikiwa hujaoa bado wajihisi kwamba kuna upungufu na una shida fulani inahitaji haji, shida ile iondoshe na mwenzako. Na yule mwingine hajaolewa pia huwa ajihisi kuna unyonge fulani na hauwezi kuondoshwa mpaka apatikane mwenzake. Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji hilo. Ndio hapo kaona katika ukamilifu wa utajiri wake, lam yattakhidh sahibatan wala walada wala sharikan, wala hakujiwekea mshirika fil mulki, katika utawala, wala sharikan wala waliyan, wala hakuhitaji rafiki au msimamizi. Wewe mara nyingine waweza kuwa ni mtawala, lakini lazima kuwe na cabinet, kuwe na washauri, ili ule utawala wako uwe wima, upate kuuendesha vizuri. Mwenyezi Mungu hataji washauri. Anayehitaji ushauri ni yule aliyepungukiwa na fikra, wala hakuna mwanadamu aliyemkamilifu wa fikra. Ndipo ukaona viongozi hutaka ushauri na huweka washauri. Kuna mwenye washauri 300, kuna mwenye washauri 100, kuna mwenye washauri 1000, wote. Ndipo ukaona pengine azungumzapo yule kiongozi utayaona maneno yake mazuri sana, wewe ukafikiria mfikira yake tu. Ameshauriwa na akalengeshwa, akaambiwa hapa zungumza hivi na hapa zungumza hivi, kwa ushauri wa akili chungu mzima zinazozingatiwa zimeiva. Na huenda pamoja na ushauri wa akili hizo zinazozingatiwa kuwa zimeiva, pia akaanguka akenda kombo katika yale anayozungumza. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipojisifu Al-Ghani, hakutaka ushauri, ameteremsha vitabu tofauti na hakuna hata mmoja ambaye aweza kutwambia kitabu fulani katika maneno fulani Mungu alikwenda kombo. Na ukisema hivyo twaamini kuwa akili yako ndiyo imekwenda kombo, si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika alkitab la raiba fihi, hiko ni kitabu kisichokuwa na shaka. Ni nani aliyesimama akatia doa ndani ya Qur'ani bila ya kuonekana yeye doa lake? Ni wangapi wamejaribu? Wangapi wamejaribu? Wakijaribu kusimama hukosolewa wao. Hii ndiyo maana ya kuwa Allah huwa al-ghaniyyu, Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye kujitosha, kwa hivyo hahitaji wali minadhulli, kutokana na unyonge. Pengine hati ana unyonge, anahitaji rafiki, anahitaji wali msimamizi. La, wa huwa alghaniyu, naye ni tajiri, alladhi kamula, ambaye amekamilika au kumekamilika, binuutihi, kwa sifa zake za utajiri. Tajiri aweza kusema ni tajiri, lakini tajiri alionao pengine ni mali, lakini si tajiri wa dawa. Ni tajiri wa mali, si tajiri wa fikra. Ni tajiri wa mali, si tajiri wa ushujaa. Ni tajiri wa mali, pengine si tajiri wa kutoa pia. Hili pia tulijue, kuna utajiri wa kutoa na kuna wengi wana mali hawanao utajiri wa kutoa. Sasa Mwenyezi Mungu alipojisifu huwa al-ghani, ametuonyesha kamalu ghinahu, ukamilifu wa utajiri wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo mahala pengine katika kamalu ghinahu, kuonyesha ukamilifu wa utajiri wake, annahu, ni kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lawijtamaa awwalul khalq, lao watakusanyika kiumbe wa kwanza au viumbe walioumbwa kwanza, wa akhiri, na wa mwisho wao, fi sa'idin wahidin, katika uwanja mmoja, fasaaluhu, wakamuomba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma fa'ata kulla minhum mas'alatahu, na Mwenyezi Mungu akampa kila mmoja miongoni mwao alichokiomba. Pengine mumekusanyika nyote, huyu ansimama, Mungu nipe nami mke, huyu ansimama, Mungu nipe nami mtoto, huyu amesimama, Mwenyezi Mungu pengine cha kukosa kuomba, Mungu nipe nami nywele singa, huyu ansimama, sijui Mwenyezi Mungu nipe na mimi shamba, huyu ansimama, Mwenyezi Mungu nipe na mimi mapenzi ya watu, huyu ansimama, sijui Mwenyezi Mungu nipe na mimi uongozi. Huyu, kila mmoja aomba lake. Mwenyezi Mungu asema au anasema katika ukamilifu wake Mwenyezi Mungu akampa kila mmoja alichokiomba. Baada ya kumpa wa ma balaghat amaniyatuhu, na kila aliyeomba ikafikia kile alichokitamani. Yani mfano sote tukaomba kwa Mwenyezi Mungu, tena tukaomba tunavyovitamani, na Mungu akatupa sote kile tulichokiomba kwa upeo wa tulivyokitamani, kwa upeo wa tulivyokitamani. Asema ma nakasa, hakutopungua min mulkihi mithqala dharra, hakutopungua katika umiliki wa Allah subhanahu wa ta'ala uzito wa dharra, tembe ndogo kabisa au mdudu mdogo sana ambaye hata kumuona ni tabu, haiwezi kupungua uzito huo. Utajiri utakuwa uko pale pale. Ndipo pale katika ile hadithi asema haitopunguza chochote isipokuwa kupunguza kwake kwa maono yenu munavyoona, kama yankusu almikhyatu, kama inavyopunguza sindano, idha udkhila albahra, ikiingizwa baharini. Chukua sindano uitie baharini, kisha uitoe, si itakuwa imepata maji ile sindano? Je, bahari itahisi upungufu gani? Si imechukua maji ile sindano, umeitumbukiza katika bahari kisha ukaitoa, itakuwa imechukua maji. Je, bahari itahisi kumepungua nini katika maji yake? Toka hapo uende Bahari Klabu pale uitumbukize sindano, kisha utoke sema nishaipunguza hii bahari. Itahisi nini bahari? Sasa Mwenyezi Mungu akwambia nyote ulimwenguni, lau mkamuomba na nikawapa nyote, basi hivyo nilivyowapa pamoja na matamanio yenu, Ni mfano wa sindano mlioitia baharini kisha mukaitoa, na yale maji ni kulingana na zote mlizopewa ulimwenguni. Ni utajiri wa kiasi gani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa ni kuonyesha kamalu ghina, ukamilifu wa utajiri wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndivyo ulivyo, hauwezi kupungua. Na ndipo mahali pengine alipotaja kuonyesha kamalu ghina, ili tumalizie, japokuwa wakati haunasi na mada bado, asema wa min kamali ghina, na katika ukamilifu wa utajiri wake Mwenyezi Mungu ni kwamba wasi'ahu ataa, yani si'atu ataa wa atayahu, ni ule upana na nafasi ya kutoa kwake. Ma yabsutu ala ahli dari karamatihi, vile anavyowakundulia watu walio katika karama yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, minan naimi, kutokana na neema, walladhati, na ladha. Daru karamatihi twaijua pepo yake, vile atakavyowaruzuku kesho ya Kiyama. Wewe wafikiria ni utajiri wa aina gani? Hapa huja ukapanua kifua na mikono ikawa haigusi mbavu, kisa na sababu una nyumba mbili tatu tena za gorofa, ukawatembea hivi, pengine umeweka na mabodigadi. Lakini Mwenyezi Mungu kesho ya Yaumul Qiyama kuonyesha utajiri wake atakavyowaneemesha watu ambao walikuwa watiifu kwake na kuwakirimu. Sasa Mwenyezi Mungu atawapa vitu vingi sana. Wewe pengine kuanzia hapa mpaka ufike Nyali, nafasi yako tu wewe, wewe mtu mmoja, kila kitu ndani, unachotamani hipo, aina ya matunda ndani, huru la aini ndani, ha? Huru la aini wako wapi? Ndani, kila kitu kiko ndani. Ni nani mwenye kukupa hivi dunia? Lakini Allah kesho yaumul qiyama atatoa. Tusiwe kama ule mzee mmoja, manake kuna mzee mmoja hata alitutekesha sana, asema nafasi ya pepo hakuna. Kaulizwa kwa nini? Asema masahaba watakuwa washajaza kule. La, Mwenyezi Mungu hajatuambia hivyo, hata hatujapata habari kwa mtume kuwa masahaba watajaza, tukaenda sisi ambao hakuna tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ni tajiri. Usije ukaifikiria ardhi hii tulionao ukaona kuwa haitatosha. Kwa Mwenyezi Mungu si hivyo. Tajiri atatoa nafasi ya hali ya juu, kila aina ya matunda yaliyokuwa mazuri tutakuwa tukila, kila aina ya nyama ambazo hatukula hapa duniani, kesho yaumul qiyama ikiwa twazitaka tutazipata huko. Ndio yale anaambiwa kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utubihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Kisha utajiri wenyewe umeambiwa na hurul aini ndani, na nguvu za kuweza kuwatumikia hao hurul aini. Waweza kuwatamani wanawake 10, lakini utaambiwa haya, tembea nao au waingilie huu siku mmoja, utaweza? Huwezi. Lakini Mwenyezi Mungu kesho yaumul Qiyama atakupa na nguvu ya kufanya hayo. Ghani, tajiri. Kwa hivyo kamalu ghina, kukamilika, kuonyesha ukamilifu wa utajiri wake. Wal khairat almutawasila, na kheri zenye kushikamana, yani hakuna kheri ya kukoma. Kitu kizuri ati kiende, leo gari haikuja, leo Umeme hakuna ndio tusipate kitu fulani. Nzenye kuendelea kheri, Mwenyezi Mungu hakukatiki kwake. Mimma la ainu ra'at, ambazo hakuna jito limewahi kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio lilosikia, wala khatara ala qalbi basharin, wala kupita katika moyo wa mtu kuweza kuzichambua kisawasawa. Hizi ndizo za peponi moja kwa moja. Ni sifa tu sisi twazisifu, lakini kwa aina al-yaqin bado, na anayezijua ni nani zaidi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wallahu huwal ghani, na Mwenyezi Mungu yeye ndiye nani? Tajiri. Hapa ndipo tutakapokomea insha Allah. Hiki kipande itabidi tukimalizie kesho, kwa sababu kuna hadithi mbili muhimu zinahitaji kusomwa ili tupate maelezo na tumfahamu Mwenyezi Mungu kwa sifa yake Al-Ghani. Ikiwa kuna swali natoa nafasi.